Changamoto kubwa kabisa ni uchakavu wa vifaa vya kutoa huduma za mawasiliano. Huduma hizi kama nilivyosema za mawasiliano zinatolewa kwa mitambo maalum. Kuna mitambo ya redio, kuna mitambo mingine tunaita ya navigation, lakini kuna mitambo ya kuangazia kama rada. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto, na ndio maana sisi kama Tanzania tukasema kwamba kuondoa changamoto la mitambo, jambo kubwa kama nchi tunahitaji kuwa na rada ambazo zitakuwa zinatusaidia katika kuongoza, jambo ambalo tunalifanya. Lakini katika mifumo yetu ya redio pia vivyo tumefumua, tunafunga redio za mawasiliano mpya katika maeneo, katika vituo vyote vyetu vya kuongozea ndege ili tuweze kuziongoza ndege vizuri na kwa ufanisi. Kwa hiyo changamoto kubwa ni hiyo ya kuwa na uchakavu wa vifaa. Lakini changamoto nyingine pia vile gharama za mafunzo kwa wataalamu na zenyewe ni kubwa. Kwa hiyo inahitaji kila taasisi ihakikishe kwamba inatenga fedha za kutosha kwa ajili ya wataalamu wanaoongoza hizi ndege wapate mafunzo ya mara kwa mara. Lakini changamoto nyingine ni kumeibuka sasa hivi kitu ambacho sio kitu ambacho ni kinaleta hatari katika matumizi ya anga ni hizi ndege zisizokuwa na rubani tunaita drones. Ni vifaa muhimu wanatoa huduma nzuri, lakini sasa tunataka lazima tuweke utaratibu mzuri ili wanapotumia huduma za anga hizi wasiweze kwenda kusababisha madhara kwa watumiaji wengine kama ndege kubwa, kwa sababu ndege kubwa ikifyonza ile drones moja kwa moja kutatokea ajali, inaweza ikaanguka. Kwa hiyo tumewawekea ukomo wa kwenda juu kwamba wasizidi mita 200 kwenda juu, lakini pia vile vile tumewawekea baadhi ya maeneo karibu na airport wasiruke, na tumeweka utaratibu pia vile vile kwamba mtu yeyote yule ambaye ana drone haruhusiwi kurusha chombo hicho mpaka amepata leseni kutoka kwetu na tumpe maelekezo ya namna ya kutumia hicho kifaa. Kwa hiyo hiyo nayo ni changamoto sasa hivi katika utoaji wa huduma za anga.